Online TV.
Dereva wa gari hilo alishindwa kumudu gari hilo na kugonga gari aina ya Scania T 914 CAX na kupoteza uelekeo, na vilevile aligonga bodaboda amini pikipiki pamoja na gari ndogo aina ya Toyota Mitsubishi na aligonga basi lingine ambalo lilikuwa pembezoni mwa barabara na kusababisha vifo vya watu watatu. Kati yao mwanamke ni mmoja. Mwanamke huyo alikuwa kwenye gari ndogo aina ya Toyota Mitsubishi ikiwa imepaki pembeni ikisubiria kupita baada ya ajali ya kwanza kutokea. Kwa hiyo alifariki papo hapo, lakini vifo vya watu wengine wawili wanaume hivi vilitokea wakati watu hao wakiwa wanashuhudia ajali ya kwanza, ndipo nao waliweza kupitiwa na gari hilo, kugongwa na gari hilo na kufariki na majeruhi wapatao watano akiwemo dereva naye anaendelea na matibabu pamoja na hao majeruhi wengine kwenye hospitali ya Tumaini iliyopo ni hii ni hospitali ya serikali ipo wilaya ya Hanang'. Kwanza, unapotokea ajali za yoyote, wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari, waangalie usalama wao kwanza.
KM Online TV.